Mbona mtaani kwangu unatokea kimya kimya? Alafu ulikuwepo wapi? Maana kitambo sana tujaonana.
Homeboy, unajitoa ufahamu sio? Wewe mwenyewe unaelewa mitikasi zangu, mimi na mitikasi kibao. Mimi si nilikuwa machimbo, unaelewa? Alafu sikia, mimi toka nipate likizo nimevyorudi sijakutia machoni kabisa.
Yaani mimi mtaani kwako sasa hivi sitokei kutokana na ulikuwepo kimya sana. Alafu kuna kazi huwa nilipata hapo kati. Sasa ikaenda long. Nikaona bora tu nirudi mtaani. Sasa nipo katika kutafuta tafuta vyakula ndo nakutana na wewe.
Unasemaje wewe mshamba? Unasemaje wewe kinega? Homeboy, nilivyoondoka niliacha maagizo kabisa. Nimevunja gang. Washamba wote fanyeni kazi. Alafu kama kazi hauna si ungeniambia tu, kanipigia simu kaniambia, "Wa blaza, mimi sasa hivi sina mitikasi, niunganishe huko kwenye machimbo kazi za madini." Mimi ningekuunganisha. Vipi unarudia kukaba, unakinda? Hebu kwanza toa kofia hiyo. Wanasema toa kofia, mshamba nini wewe kinega? Na umeona hii? Unanyoa nini tena? Nilikwambia nyoa kabisa moja kwa moja, lakini bado unafanya utoto. Watu achane na hizo. Wasikia sasa. Haujawahi kusikia mtaalamu anayesebenza utawala.
Yaani sijakuelewa. Mtaalamu unaotaka wewe mtaalamu wa ngumi au wa mazoezi?
Ah, kumbe hujaamka bado. Wanisikilize, namaanisha mganga wa kienyeji.
Kamkubwa anazingua. Yaani wewe kidali chote kwa mwanangu anataka mganga. Mimi na hivyo vitu hatuendani kabisa. Alafu mimi mwenyewe hapa nilipo 83 82. Kwa kuniambia kuhusu waganga siwaelewi.
Wanisikilize mboi, mimi nimekuelekeza masuala ya mtaalamu, si unajua itikeli. Oh, anahangaika kishenzi, si unajua zile. Wasikia nikuelekeze, wachawi kiba.
Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi, ukimuona mtu amini mchawi, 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 mchana na eti mchawi, usiku mzima.
Sasa kinachokufanya ugeuke hivyo nini? Hao ni machizi tu wa mtaani.
Wanisikilize mboi, tusebenze. Chapo babu, watu
Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake, na huyu huyu ndo anefanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto watakukuta.
Yaani ndugu yangu hapa sielewi. Nimechanganyikiwa sana kaka. Sijui nishike wapi, yani sijui niache wapi ndugu yangu.
Una shida gani tena?
Iko hivi. Yaani usiku wa jana kuamkia leo, kuna vitu ambavyo nilikuwa navisikia na kuviona kwa macho yangu. Ni vitu vya ajabu sana. Yaani huo usiku huo ndio nikakutana na vitu vya ajabu ajabu. Nikaenda kumshtua mke wangu akiwa amelala. Kila nikimshtua mke wangu anakoroma tu. Nikimshtua mke wangu anakoroma, hajali wala hashtuki. Sasa kuna wakati nikimuuliza mke wangu, haya mambo yanatokea, wewe mwenzangu unayaona, unafikiriaje kwenye nyumba yetu hii? Yeye hajali wala hana cha kuniambia. Mbaya zaidi, imefikia kipindi mpaka mke wangu naanza kumuhisi naye pia ni mchawi.
Lakini jinsi ulivyonisimulia na changamoto ambazo unapitia, ili nahisi sio jambo la kawaida. Na unataka uliangalie mara mbili, mara tatu na ulifanye kazi. Ukisema udharau na ulifumbie macho, unaweza kukuta makubwa kupita hayo unayoyaona.
Sasa ndugu yangu, unanisaidiaje?
Kukusaidia, mimi nipo tayari kukusaidia, lakini sio kwa sasa, sababu sasa hivi mimi mwenyewe sipo sawa kabisa. Yaani ninavyokuambia mwenyewe nauguliwa na mwanangu. Yupo kwa mtaalamu bwana mwenye mkuu. Mpaka leo ninavyokuambia hajapata tiba aina yoyote na hajapata unafuu aina yoyote. Mbaya zaidi sasa, kila ninapokwenda mwenye mkuu wenyewe simkuti, namkuta kibaraka wake tu.
Mkuu, nimekuja na ujio wangu huu wa ghafla. Nina wasiwasi mume wangu kuna kitu atakuwa anahisi.
Usijali kijakazi wangu, mimi nililijua hilo, ila huyo mumeo mwache endelee kuhisi hivyo hivyo. Itafika wakati nitafanya kitu, itakuwa kama mfano.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nahitaji msaada wako haraka iwezekanavyo.
Kuwa na amani. Mimi mkuu wako sijawahi kushindwa na kitu hata kimoja.
Ndugu yangu, kwanza pole sana. Lakini pia hili jambo unapaswa kuwa makini sana. Kama hivyo kweli umeniambia na iko hivyo, uwe makini sana. Kwa sababu ninavyojua mimi yule ni mtoto wa kike. Unamwachaje pale kilingeni akiwa na mtoto wa kiume? Wewe huoni kama hasi na chanya hii ni shida? Eh? Kwa kikubwa tu naomba fanya juu chini yule mwanao kamtoe kule. Ila wazo langu tu kwako, kama utaenda kule alafu utafanikiwa, basi naomba ndugu yangu na mimi uniambie ili tuende pamoja kule, kwa sababu nina shida, mambo yamenikaba, yamenifika hapa. Kwa hiyo naomba ndugu yangu usinisahau kwa hili.
Mimi nimekuelewa, toa shaka kwa hilo. Mimi naamini nikienda kwa bwana mwenye mkuu, nikimkuta mwanangu amepona kweli, amepona kweli, basi mimi nitakuwa na nguvu zote kukuchukua wewe kukupeleka kwa bwana mwenye mkuu.
Wanisikilize nikuelekeze. Unajua kwa nini nimetoka pale? Umemwona yule chizi? Yule sio chizi, afu sio taila, usimchukulie vile. Oa, yule mzima afu mchawi kinoma, si unajua?
Yaani wewe brother Pasopa umenitoa mimi kule wangu wangu eti kisa chizi. Yaani unamwogopa chizi? Sasa yule atakuwaje mchawi? Yaani mzuri kama vile. Sasa sikia, mimi yule chizi mimi nakula.
Yule sio taila kama unavyomchukulia mjomba. Alafu unasema unaishi na chizi. Wewe unaweza kuishi na yule chizi? Hebu jiulize kwanza. Chizi gani ana shepu? Chizi gani ana tako? Alafu dakika mwisho unamchukulia baridi. Nisikilize, wewe nitakupoteza ujue. Acha mapepe ujue. Alafu wenyewe mimi mwenyewe Pasopa.
Yaani mpaka dakika hii nashindwa kukuelewa Pasopa mwanangu upoje. Yaani wewe mimi nilikuwa nakuchukulia namba Anida, lakini uko unapoendea wewe utakuwa namba mpiga kula. Sasa sikia, mimi mwenzako 83 82 nishapagawa. Huu tumbo tu.
Unajifanya umepagawa sio? Baridi. Mimi mwenzako namba Anida afu nimepoa tu kwa yule chizi. Mimi natamba pote ila sio kwa yule kichaa mjomba. Sichukulie hivyo, wasikia ankali. Tuachane na hayo, mimi naingia zangu kiskani. We wapi?
Ah, wewe tembea hapa kwa usharusha.
Wasikia? Mimi hivi si unajua.
Ngazoni kukano wegi alile alilo nsopoke alile alilo nsopoke alilo nsopo ngazoni kukano wegi alile lonsopoke alile alilo nsopoke alilo nsopo ngazoni kukano wegi alile onsopoke alile alilo nsopoke alilo nsopoke. Ehe, mama karibu. Naona umekuja unaingia tu kama chooni, hata hodi hakuna, kugonga mlango hakuna, ni chorokoto unaingia umekaa, mkuta benchi umekaa kwa raha zako. Ehe, karibu tukusikilize.
Yaani hata sijui nianzie wapi.
Anzia hapo hapo ulipoanzia. Eh,
Mimi hapa nina shida na mwenye mkuu. Nadhani wewe hata nikikwambia shida zangu huwezi kunielewa.
wewe ongea shida yako hapa. Mwenye mkuu hayupo, nipo mwenye mkuu namba 2.
Wanisikilize mwanangu Mabuti. Kwanza nishukuru kwa kuja kunisikiliza mwanetu. Najua ulikuwa na vitu vingi sana vya kufanya afu dakika ya mwisho umeamua kuja kunisikiliza mimi mchiziboti mwenzio, au sio bana? Wanisikilize. Mwanaume unakumbuka kabisa mimi niliingia machimbo kwenye madini mwanetu. Mimi nimeingia tu maskani, sisteri mkubwa simkuti na kukuta mdogo wangu Zuu tu peke yake. Afu mdogo wangu mwenyewe machepele kibao atulii maskani mwanangu. Pale mtaani penye pamechafuka kisela ni afu dakika mwisho mimi mwenyewe sielewi. Na siku ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita, saba, nane, tisa mimi sijatili maskani mwanetu. Na luka luka tu sielewi, unajua zile. Zuu mwenyewe mpaka dakika hii sijui yuko wapi, kwa sababu pale mtaani kuna mazingzong pale, kuna sijui mchiziboti gani kaingia vipi pale maskani mwanangu, mimi sielewi katokea wapi, au sio mwanangu? Ukimshika tu unapigwa shoti. Lakini mimi nikikumbuka, unajua kipindi mimi nimefika nyumbani, Zuu aliniambia kwamba ujauzito Umetoka nikasema mimi nisangalai nitafute mimba ya Zuu, au sio mwanetu? Nilipofika mimi natafuta mimba ile, nikakutana na chizi nikamnyang'anya embe. Au sio bwana? Nilipomnyang'anya tu pale mambo ndo amepoanzia mwanetu. Wa mwanangu mimi sijui mpaka dakika hii mwanangu mimi naishi vipi.
Do, kumaanisha. Sema nini mwanangu? Siku zote machizi bote hawalilii ovyo. Nataka ukazi uwe skangaga, au sio bwana? Nikupe pole, au sio? Kutokana na vipi wenyewe familia. Alafu siku zote familia ikiwa inateketea afu na mtoto wa kiume yupo, unaangalia na kwa ukamu. Kwa lazima utetee familia yako. Si unajua zile. Sikia sasa, hakuna kilichopindika. Mimi mwenyewe muone kama unavyojua. Mimi mwenyewe jini na sio jini tu. Mimi mwenyewe mchawi afu mganga. Si unanielewa vizuri? Wewe si umenielekeza kwamba ile huyo chizi ndo anafanya manjegeka mtaani kwako. Anafanya mambo yasiende, au sio? Mimi nitaweka sawa, usiwaze. Wewe chafu yangu sikupinge mwanangu sana, au sio bwana? Kila kitu kitakwenda sawa.
Kwa shida yako ukiongea itatatuliwa tu. No problem.
Wewe mwenye mkuu.
Mungu unaambiwa
Sawa. Mimi nimemfuata binti yangu niondoke naye nyumbani. Basi.
binti yako. Ah, yule aliyepoza. Wewe ndio mamake? Ah. Sasa binti yako mama bado ni mgonjwa. Binti yako bado hajapona sana tu. Kwa hiyo hapa tuko tunafanya kila njia ili kuweza kumsaidia binti yako akae katika hali iliyo sawa. Na taratibu na sheria hapa, huruhusiwi kumuona binti wala huruhusiwi kumchukua binti mpaka apone. Ndio sheria. Unajua hii ni kampuni kubwa. Sheria na taratibu ina sheria zake, yani tunafanya kila njia. Hapo utawaona kina mwenye mkuu mbalimbali wanatibu, wanaenda wanatibu mpaka mtoto akae sawa. Umenielewa mama?
Naomba kwanza nisikilize. Unajua yule ni binti yangu.
Sawa, tunajua ni binti yako.
Yaani napitia changamoto sana kuhusu mtoto. Niruhusuni kwanza nimuone mwanangu huyo hapa, nimuone. Basi kama kafa mniambie kafa nije kuzika. Kama yuko hai naombeni mtoto wangu jamani, nataka mtoto.
Mama, sasa unapokuwa unalia hapo unanipa mtima. Alafu kiangalia mimi mwenyewe mganga nina roho mbaya kama nini. Siwezi hata kusikiliza hata hiyo nani, hata hiyo hayo majonzi yako siwezi nikakusikiliza, wala jambo lako siwezi kukusikiliza. Mganga nina roho mbaya mimi, sinione hivi. So unaniwekea, unajipa pressure bure. Na mambo ugonjwa wenyewe unao. Unatembea huko na jua kali mpaka kuja huku kufuata mgonjwa. Mgonjwa ambaye bado ameparalyze, bado hajapona. Huoni kama unajitesa mama?
Nene! Nene!
Oh sister, tulia hapo hapo, tulia, tuna jambo na wewe. Jambo zuri nataka tukwambie, sawa? Oh habari, sikiliza. Wewe una upiru na mimi na upiru. Kama unavyojua, au sio? Na hapo wenyewe tunaona kupo kimya. Tunataka kufanya jambo. Unasemaje?
Oa, wewe tunaishi naye tunambaka hapa hapa, si unajua maisha ya kweli.
Au sio? Maisha.
Fanyeni mnachokitaka.
Sister, samahani bwana. Mi AI. Binadamu huyo hapa au? Mimi sina bana wewe sister. Nitakwambia kitu kizuri lakini ndo ile kishetani tu. Ongea na wewe hapa huyo.
Afu wewe usema ni mganga wewe.
Sister, mimi nafanana kwa mganga wewe si unavyoniona. Mimi msela babu enkaza ngingili ngao vipi babu. Sasa sikiliza chembe chembe umbea mambo yako mengi ambayo tushakanyaga kama hivyo tofutike tuchukue time. Tuondoke.
Mama, Nene mwenyewe hata kuongea hawezi kuongea. Mdomo umekaa hivi anatema mate, anatoka mate tu. Kukusikia na kusikia lakini kuongea hawezi akaongea. Sasa unasema utamuita na ataitika kweli? Wewe rudi ni mama, rudi nyumbani ukae. Rudi ukae upumzike. Hapo unajipa pressure bure. Kwanza ukiangalia una ugonjwa mwingine mbalimbali huo. Unajipa kazi kutembea kwenye jua mpaka kuja kufika huko. Wewe rudi kaweka katulize makalio pale, usubiri mtoto wako akiponya. Hapa tunafanya by force by fire. Hii ni kampuni kubwa kama nilivyosema. Madaktari wengi na wengi watakuja. Yaani tutakuwa na kina Mwinyi mbalimbali, waganga na waganga, lazima mtoto wako apone. Na akipona tu unaitwa mzazi, njoo uchukue mtoto wako.
Yaani wewe huna huruma, wewe tu unaongea ni ya uongo. Huna huruma na mimi. Ungekuwa na huruma na wewe ni mwanamke kama mimi. Unabeba tumbo miezi 9 na unazaa kwa uchungu. Unashindwa kunihurumia, unafuata taratibu zenu za mizimu. Uganga si unataka vivi kweli? Hata hiyo hospitali watu wanaingia kwa vipindi saa 6, saa 8 mpaka saa 12 wanaingia. Kilingeni asionekane mgonjwa mpaka apone. Hapana.
Mama, hii ni taratibu ambazo tumejiwekea kama kampuni ya waganga. Ni taratibu ambazo tumejiwekea. Kila hospitali na mataratibu zake. Na sisi hapa tuna utaratibu. Huwezi ukamwona mgonjwa mpaka apone. Kwa mama wewe nenda tu, uwe na amani. Nenda kapumzike, ujionie huruma na ugonjwa ulionao huo mwingine.
Sawa, nimekuelewa. Mimi naenda nyumbani.
Sawa.
Ila naomba akija mwenye mkuu umpe hizi salamu. Mwambie mamake Nene anamtaka binti yake awe mzima, awe kastroku, awe kapona, sukafanyaje maiti nitakuja kuzika mwenye namtaka. Nitakuja kuchoma moto hili banda lenu.
Utapata mtoto.
Mimi nitakuja kulichoma moto. Mimi naondoka. Na yote akataka mume wangu kutokusikia kwake kutokuelewa.
Sasa mambo ya mume wako tena, mambo ya ndoa si mna ya kuongelea chumbani, unaniambia tena habari za ndoa, unaleta habari za ndoa kwa mganga wa kienyeji. Mambo ya ndoa unaongelea kwa chumbani, mnaongelea chumbani. Tunaanza kwanza kuchanganyana tu hapa. Watu hata hatuna, tulikuwa kwenye mudi nzuri, unaanza tunaanza kuchanganya. Mtoto mchukue mtoto anatoka midenda hivi unampeleka wapi? Ngazo niko kano wegi alile alilo nsopoke ali lilo nsopoke alile alilo nso. Ngazo niko kano wegi alile alilo nsopoke ali alilo nsopoke.
Wa vipi mboi mwanangu? Afu ujue umenipangilia kule kwamba wewe unaweza au sio? Afu ametokea tu mchawi mdogo pale, afu umeshindwa kumsilimisha mwanangu. Afu sikia, usinichukulie baridi kabisa, nishakuelekeza. Wa mimi mwenzako namba ya NIDA ujue mimi siwezi kusajili laini bila kutia kidole, pasopa wanaelewa machizi bote, hata wewe mwenyewe unaelewa. Kwa nini unanipangilia afu mchawi mwenyewe yule kishado tu unamshindwa?
Baridi basi zima ngoma, wanataka majirani wote wajue. Eh? Wanataka mafaida majirani ndo nini sasa? Wanataka majirani wajue kama ile na mimi mchawi au sio? Eh? Wanataka wajue machiziboto wengine kama mimi mchawi au sio? Sikiliza babu. Mimi ni mchawi afu uchawi wangu mimi nafanya kimya kimya na ninafanya kwa saidia wanangu kama nyinyi, sio kila mtu apate faida kujulikana kama mimi mchawi. Hiyo naoma babu. Alafu usitembeze kodi mwenyewe kodi vile vile. Si unajua zile. Mimi mwenyewe kodi yangu 110. Au unasemaje? Eh? Nishakusebenza, sikiliza babu, au si bwana? Mwana yule pale tukutana naye pale yule. Yule pale mchawi mdogo. Na kama mchawi mdogo mimi siwezi kumaliza nguvu zangu kwa mchawi mdogo kama yule. Mimi nataka makonko yaliyoshindikana. Si unajua zile migwiji, mimi ndo napambana nayo, au sio bwana? Sasa yule mchawi gani yule? Yule angetupotezea time tu dakika za mwisho mambo yangekuwa mengi. Tunamaliza mission, au sio bwana? Mambo mengine yanafuata. Au unasemaje? Sasa sikiliza babu, au sio bwana? Tukifika pale hamna kona kona. Kama hutaki mimi nifutike, mambo yasio mengi. Nini?
Sikiliza sasa mwanetu, usiondoke basi tukafanye kazi. Mimi nikawa najiuliza, mwanangu kama huyu anamshindwa, chizi atamweza? Baridi. Kama wewe mchawi wako unaenda kwa wachawi wakubwa wakubwa, basi chizi utamudu.
Dua, sasa sikiliza sasa. Nataka tufanye haraka sana kutokana na vipi? Umeona jua linavyoshuka namna hii? Ndio uchawi wangu mimi ndio unakomaa, yani unakuwa ngangalinga, yani unakuwa umekaza, si unajua? Hata nikikutana na ligwiji, anampelekea moto ile ile.
Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake, na huyu huyu ndo anafanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto watakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Hiki chama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi. Ukimuona utuamini mchawi, mchawi, mchawi. Mchana na eti mchawi, usiku mzima mchawi. Huyo ndo chizi mchawi, mchawi, mchawi. Oh, oh, oh. Huyo chizi. Ila mzee msisiri Ni mganga ila alikula rushwa kwa chizi mchawi. Chizi mchawi alivyoona mambo yaendi, akaamua kuanzisha vita kwa mganga wa pili. Mganga wa pili wamemchokoza huyo mwenye mkuu, anaga makuu, ana moto wa kifuu, cheki alivyowaka. Wamemchokoza huyo mwenye mkuu, ana moto wa kifuu, anatibu tu, na kwake wagonjwa wamejaa wamejaa. Vita vita mura,